Tuko ndani ya hekalu hili la mama yetu Bikira Maria Consolata katika mkusanyiko, mjumuiko wa upendo katika Roho wa Bwana, ili kumshangilia kwa wema wake, kwa ukuu wake na uvumilivu wake na utendaji katika nafsi zetu sisi. Tunamshangilia Mungu ambaye alitujalia zawadi ya mtu aliyeitwa Yosefu Allamano, ambaye alizaliwa tarehe 21 Januari kwa wazazi ambao walikuwa ni Yosefu Allamano baba na mama Maria Anna Cafasso, ambaye alikuwa ni dada wa Mtakatifu Yosefu Cafasso. Alizaliwa Torino, Italia kaskazini ya Bari. Torino, Castelnuovo d'Asti, ambapo inaonekana udongo wake ulikuwa ni mzuri kwa utakatifu. Katika eneo hilo walizaliwa pia Yosefu Allamano, Yohane Bosco na Yohane Bosco aliyemlea Dominico Savio. Padre tarehe 20 Septemba 1873. Akahudumia katika maeneo na malezi mbalimbali. Alikuwa ni mlezi katika seminari na baba mlezi wa kiroho. Akawa pia mwalimu, profesa ya elimu wa teolojia huko huko Torino. Baadaye askofu wake alimteua na kumweka awe ni msimamizi wa kanisa la hija la Consolata Basilica. Akawa pia ni mlezi na mlinzi wa nyumba ya mapadre, na baadaye akawa pia ni msimamizi wa kanisa la Mtakatifu Ignasi. Kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, tarehe 29 Januari 1901 alianzisha shirika la watawa wanaume wa Consolata, wale ambao katika majina yao wanaongeza IMC 1901. Miaka michache baadaye, 1910, 29 Januari, alianzisha shirika la masista wa misionari wa Consolata, wale ambao katika majina yao wanaongeza MC na sio Master of Ceremonies, bali Missionarie della Consolata. Alipokuwa anatimiza miaka 50 ya upadre, ilikuwa ni tarehe 20 Septemba 1923, akapata nafasi ya kuhudhuria Kutangazwa mwenye heri mjomba wake Yosefu Cafasso. Mungu akamwita kwake tarehe 16 mwezi wa pili 1926. Tarehe 7 Oktoba 1990 Yosefu Allamano alitangazwa kuwa mwenye heri. Na 20 mwezi wa 10 2024, mwezi mmoja uliopita, akatangazwa na wazee wa kanisa kuwa ni mtakatifu. Tushangilie hapo basi. Kwa hiyo leo tumekusanyika hapa pafinyu, lakini pana upana wa kukumbatia wana wote wana kanisa. Karibuni sana. Na tumekusanyika ili kuadhimisha na kushangilia tamko la wazee wa kanisa Katoliki ulimwenguni kumtaja Baba Allamano kuwa mtakatifu. Yeye huyu mtakatifu ambaye alilea na kutuma kwetu Afrika, Ethiopia, Somalia, Kenya na Tanzania mpaka hapa Iringa, watawa wake IMC na MC. Kwa hiyo wanapofurahi hawa walio mabinti zake, hawa walio vijana au wajumbe wake, mapadre au mabradha, kwetu sisi pia tunaona ni vizuri tukishirikiana na baba na mama zetu nyie, tukae na tualikane kutoka maeneo mbalimbali kuserebuka kama Watanzania, matunda ya jasho na sadaka, ambapo leo tunaweza tukafurahi kwa sababu ya kuhubiriwa habari njema, na tunaweza tukasema tuli mugati mwa Yesu.
Baba, tunakushukuru kwa kuzaa na kutuma hawa wanao mabinti zako waje kwenye maeneo ambapo leo tunaweza tukashangilia kwa sababu ya roho ile ya kimisionari ambayo muwe wema, muwe wazuri, ndipo mtakuwa na mvuto huo wa kuambia na iwe uingie mwinoni wa wengine. Unapokuwa wewe mwenyewe umeingia ndani ya Yesu, Yesu anakutumia na anakupeleka kama mjumbe wa habari njema. Na hivyo sisi Wanairinga kwenye boma, ipa kwa boma, nawaambia tena kamweni. Babu Allamano, Baba Allamano wenu alikuwa na ari kubwa ya kumtangaza Kristo na kumpeleka kwa wale ambao hawajafikiwa na neema hii ya faraja ambayo moyo wa binadamu unapokea faraja hiyo kwa njia yake Kristo aliyetundikwa msalabani, huyu mwana wa binti Sayuni, na kwetu sisi kwa namna pekee mama yetu wa Konsolata. Allamano aliwaandaa vema kusudi wamvae Kristo kwanza wao wenyewe kozivi voli, ili baada ya kuwa wamemvaa Kristo waweze kumfikisha kwa wengine. Aliwalea, na ndicho tunajifunza na sisi umuhimu wa utakatifu wa maisha, kuwa na roho ya kumcha Mungu, kumjali Mungu na kumpenda Mungu. Allamano aliwataka wale ambao alikuwa anawaandaa wawe watu wa Mungu kwanza, ndipo awatume kwanza watakatifu, ndipo mtakuwa nani? Misionari. Wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii ya mwanakanisa ambaye amekuwa mlezi, mchungaji na mshauri wa kiroho, baba wa kiroho na baba wa Konsolata kwa namna ya pekee. Kwa nafasi hii tunawashukuru wajumbe waliotumwa kwetu ili watufundishe Injili yake Kristo, mwana wa Mungu, mwana wa Maria. Tunawashukuru wamisionari wa Konsolata kokote ambako wamepita, lakini basi charity begins at home, tunaanzia hapa hapa kwetu sisi kwa namna pekee kama wana wa Tanzania. Tunawashukuru kwa mchango mkubwa mliotoa wa kuboresha hata hali zetu, elimu yetu, afya zetu, uchumi wetu, ufundi na lishe. Kwa adhimisho hili basi, babu huyu wa leo tunayemshangilia, tunawabariki na tunawatakia Roho wa Bwana aendelee kuambatana nanyi Mkawe wastahimilivu huko kwenye maeneo mapya ya umisionari ambako miaka hii ya karibuni sasa ndio mnaelekea huko kwenu ninyi mpaka Mongolia,